Bro, milima ndo haikutani.
Babe.
Kitambo sana.
Oh, miss you.
Cha msingi
Binadamu tunakutana.
Kuhusu baba yako, mimi nitaongea naye.
Sofi, ujue nakupenda sana.
Na sijui kama utakuwa umemwaga babako.
Habari sasa.
Salama. Kaka, samahani, naomba unisaidie kunitwisha maji.
Samahani kwa kupotezea muda, ila mara nyingi napotaka kuongea na wewe unakuwaga na mama yako, ndio maana nakukosaga. Ila kwa kuwa leo tumekutana hapa, bora nikueleze hisia za moyo wangu tu Sofi. Sofi, ujue nakupenda sana, yaani katika hiki kijiji wewe ndio mwanamke ulioteka moyo wangu hivyo, yaani nakupenda.
Mkane, pole sana. Ndege unayemfuatilia tayari ameshanasa kwenye tundu lake. Kiufupi, mimi nishapenda mtu mwingine.
Kwa hiyo huwezi kunifikiria hata kidogo yani?
Sofi, tuondoke. Kwa heri.
Haya mwanangu, mbona umeniita huku saizi? Kuna nini tena?
Mama, nimekuita huku sitaji baba ajue mazungumzo. Nimefanikiwa kupata kazi mjini na unatambua kwamba maisha hapa ni magumu sana, hivyo naomba unipatie baraka zako niweze kutimiza ndoto zangu.
Sawa mwanangu, ila nikusihi kitu kimoja. Mwanangu, mjini kuna mambo mengi, kinachokupeleka uende kwa kifanya hicho hicho. Kuhusu baba yako, mimi nitaongea naye.
Nashukuru mama, na kuahidi hilo nitalitimiza.
Hey, Sofi, karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu, kuwa na amani.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Ehe, Sofia, hebu niambie, umewezaje kumshawishi mama mpaka akakuelewa? Maana ninavyomjua na sijui kama utakuwa umemwaga babako.
Dakeri, wewe acha tu. Huwezi amini, kwa sasa kijijini maisha ni magumu sana. Nilipopata simu yako tu nikamshawishi mama aweze kuniruhusu nije hapa mjini. Lakini sasa nikamwambia na kumsisitiza asimwambie baba hadi nitakapofika huku mjini.
Du, pole sana rafiki yangu, ila kwa sababu umefika salama, hamna kitu kilichoharibika. Ila kwa sasa ukaoge upumzike, sawa?
Sawa, ila niseme asante sana.
Hamna shida, kuwa na amani. Ah, twende huku. Njoo huku Sophie.
Hivi bwana Mkane, haya maisha hapa kijijini unachukuliaje? Unajua, nimejaribu kufikiria sana nikaona ni bora twende hata mjini.
Yaani hilo swala la mjini kaka, mimi nilikuwa naliwaza kitambo sana, ila nikajua wapi pa kuanzia hivyo. Kwa kuwa mwenyewe una wazo hilo, basi uniambie wapi tuanzie kama mkubwa yani.
Mimi nilikuwa nafikiria itakuwa ni vizuri kama tutafanya tu maamuzi. Swala ni la kwenda mjini, popote kambi, haijalishi tutafikia wapi. Unajua sisi ni wanaume, kikubwa ili tonge liende kinywani.
Yaani kwenye swala la kukaa, mimi kule mjini kuna mwanangu anaishi huko yani. Alafu dadangu Keli na yupo huko mjini. Lakini kwa dada Keli hatuwezi kukaa, bado anajitafuta. Ngoja niwasiliane na mwanangu tufikie kwake tujue tunafanyaje.
Kwa hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Sijui nitamwona tena lini. Mbona kama siwezi? Hakika mboni za macho yangu zinatamani kumwona yeye. Ah, kiukweli sina jinsi. Inabidi kutumia uwezo wangu nijue yuko wapi na anafanya nini.
Cha msingi tuweze kutafuta nauli tu na kuondoka.
Sema haraka haraka ina baraka kaka.
Kane, mimi naona ni vizuri sana tujipange na tuondoke. Maana wanasema ngoja ngoja umiza matumbo.
Ah bwana, mimi nishamaliza hivyo.
Basi sawa bwana Nkane.
Ngoja nikavue ndo nilizezo nauli sasa.
Basi sawa, mimi ndo najiandaa. Nadhani mida ya mchana sana ndo nitatoka hapa.